Wakenya leo nadhani iko mijadala ilikuwa ipelekwe bunge, lakini hiyo mijadala haikupelekwa. Walifika huko wakapindua mambo, mambo ikakuwa sasa mijadala ni ya Riggy G. Ati Riggy G ashikwe awekwe ndani. Ile huyo mtu alikuwa anasema hivyo, wa kwanza alikuwa ni Junet, Kimani Ichung'wah na Osoro. Hao watu watatu ndio walikuwa wanasema ati Riggy G ashikwe awekwe ndani. Ati ameongea mambo ya kuchochea watu. Hata kabla Riggy G hajasema hivyo, sisi kama wana Kenya tulikuwa tumesema hivyo hivyo amesema. Juu kwa ukweli sidhani vile mlikuwa mnasema sijui ati mfanye hii ukarabati, sijui mjiongezee hizo kura. Ati sisi tuseme tu ati muachie Mungu. Hiyo hakuna. Hiyo msijidanganye hiyo. Kama hii miaka tumeona shida hivyo, tena urudi utuletee mashida zingine za miaka 5, hiyo itawezekana, sikudanganyi. Hiyo haiwezekani hata kidogo. Na Kimani wa Ichung'wah, acha nikuambie. Hivyo mnachocha chocha ati Riggy G awekwe ndani. Nakwambia sasa ndio mambo itaharibika hata zaidi. Tena zaidi. Hata makazi zote hii Kenya nadhani zitasimama. Juu kwa kweli wewe Kimani ukisema hivyo, ujue wewe ni mtu wa Central. Junet anaenda Kisumu, huyo Osoro ataenda Kisii. Wewe utabaki aje? Hizo mikutano mnaleta Central kweli mtazileta? Na mimi najua sasa ndio kutaharibika zaidi. Na sisi wa Kikuyu tunapendaga ule mtu amefinyiliwa zaidi. Huyo mtu ndio tunatakaga na huyo mtu ndio tunamuinuaga. Hata Ruto tulimpenda hivi hivi. Na si ati alikuwa Mkikuyu. Tulimpenda kwa vile yeye alikuwa amefinyiliwa na Uhuru. Lakini hiyo mambo mnasema, hiyo mijadala mnasema ati muweke Gachagua ndani, hiyo jaribuni. Hiyo nakwambia sasa ndio italeta shida zaidi. Hata yule alikuwa anapenda Ruto atamchukia zaidi. Tena mnamkujia hivi mnasema mpaka mkutano yake ya Kasarani ati asifanye mkutano yake ya Kasarani, ati imefungwa. Ati wasiende huko. Si mimi nakwambia hii chama hii ya Gachagua inakutetemesha wewe Ruto. Watu wangejaa huko bure kabisa. Eh? Juu hata mimi ningekuwa hapo. Juu mimi Gachagua si ati iko kitu ananipeaga. Mimi sihongagwi. Na sikulagi pesa ya siasa mimi. Lakini mimi ule mtu nimesema ni yeye, ni yeye. Sasa mkutano wenyewe imeanza kuwatetemea na ni kuronji. Hata Kenya kutoka iumbwe sijaiona ati watu wanakatazwa kwenda kuronchi chama yao. Hata wewe huku ukatazwa na Uhuru kwenda kuronchi hiyo chama yako ya UDA. Lakini wewe sasa unakataza Gachagua kwenda kuronchi hiyo chama kwa nini? Ndio mnajua 2027 mko nyumbani nyinyi wote. Eh? Hii bunge sasa imekuwa sasa mpaka utaje Ruto. Wewe uibe ufanye nini? Uibe kila kitu. Eh? Lakini ukishaiba Ruto, hiyo nini yote unasamehewa. Hiyo dhambi zote unasamehewa. Na ndio unaona watu saa hii wabunge wengi wanasifu Ruto hivi. Lakini wacha niwaambie. Hivyo mnasema mtupe Riggy G ndani. Hiyo mambo hiyo mjichunge sana nayo. Sijui hawa watu wa nini wote, hawa watu wa Central wote, wabunge wote, wale walikuwa wanatusi nani, sidhani wanaweza fika Central. Hiyo mambo sasa ndio itakuwa mbaya zaidi. Juu Mkikuyu naye akiamua kitu, eri umuue kama anatetea haki yake. Tugakwa tunyitite tĩri ũũ. Huku sio TZ, mahali wanini wanashikwa. Hamwezi kutukalia kama TZ vile mnafikiria. TZ ni kando na sisi. Huku Kenya tuna democracy na iko katiba ile inatuongoza sisi na inatutetea sisi. Lakini nyinyi hakuna vile mtatuambia tumsikie ati tuweke Gachagua ndani. Hiyo sasa ndio imekuwa mambo ya maana kuliko vile watu wanaumia, kuliko vile watu wanatekwa nyara, kuliko vile vijana wanauliwa. Hiyo ndio mambo mngefaa kuongelea. Lakini sasa mnakuja kwa Gachagua, kila kitu siku hizi imekuwa ni Gachagua. Bila Gachagua huwezi lipwa mshahara na hii serikali ukiwa mbunge. Bila Gachagua huwezi wekewa mafuta kwa gari yako. Lakini tunamngojea hiyo 2027. Mtajua sisi ni kina nani. Twaragia kemwe. Hivyo mnasema sijui nini, ati sijui mfanye ukarabati. Fanyeni hiyo ukarabati. Hatuwezi teseka hii miaka yote hii 5 Tena tukuongezee zingine 5 utuume. Unasikiaga hii 42 against 1. Hiyo sasa ndio inarudi auto reverse. Wewe Ruto sasa hiyo 42 ndio itakuvamia wewe. Juu kila mahali sasa hata mtoto mdogo anasema tu Ruto must go. Nakwambia utaona shida.
Watu wa Mount Kenya, Mount Kenya guys, watu wa Mlima Kenya, karibu hapa kwa hiki kikao, karibu hapa na mnisikize sana kwa makini. Mandugu zangu na madada zangu, imefika wakati mufikirie sana, watu wa Mlima Kenya. Kumbuka nyinyi mumekuwa na usemi kwa taifa letu la Kenya. You have controlled the politics of this country for a long period. You have controlled the economy of this country for a long period. Socially, you are the people wenye mmekuwa, because ya wingi wenyu. Nataka mnisikize tena kwa makini. Watu wa Mlima Kenya, if you will miscalculate these 2027 general elections, if you will miscalculate Ruto amanage kuwa divide, you will get lost, dumped, done with in the next 100 years. 2027 should be a do or die exercise to ensure your political calculation is alive. There are two scenarios that are very dangerous for you come this 2027. One, if you bring a presidential candidate from your region, 2027, the regime in power will celebrate, will enjoy that. They will easily win. I'll tell you how. If you are wise politically, you'll understand what I'm saying. That is number one. Number two, if you decide, to avoid voting as a bloc, that is another danger part of this. Or if you get divided, the wachache waende kwa Kindiki, wengine waseme na sei ya Uhuru, wengine waseme na sei ya Gachagua. If you'll have three kings, Uhuru Kenyatta, Kithure Kindiki, and Rigathi Gachagua, this regime in office, Ruto's administration, will celebrate. Let me say this, and it is important. You have to take sacrifice. Muamue kama ni kuwa kwa bench miaka 100 ama ni kusacrifice 10 or 5 years for a minority candidate, in this case Fred Matiang'i ama Kalonzo Musyoka ama Natembeya. Hiyo kiti msacrifice, you vote overwhelmingly, you stop Ruto first. You take over through a second candidate, maybe Matiang'i. So nyinyi piga hesabu yenyu vizuri, muone the capable candidate na mwenye ako loyal to you. 3, mtu mwenye atainua biashara zenyu, mtu mwenye atasecure your property, mtu mwenye atawapatia conducive environment for business, right? Mtu mwenye ata safeguard your interests, mambo ya kilimo na vitu zingine zenye this regime imeshindwa ku harmonize au ku deliver. Then bank your votes to that person. Thereafter, mrudishe kiti yenyu, mrudishe hiyo kiti ya urais because of numbers. Make use of your numbers, watu wa mlima. I respect Uhuru Muigai Kenyatta, the fourth president of this republic. I equally respect Mama Martha Karua, Iron Lady. I respect Rigathi Gachagua. You three guys, sit down and divine your path going forward. Gachagua, Sit down, my brother. Uhuru, call your brother Rigathi Gachagua. Ita Mama Karua, kaeni chini. Kaeni chini. Msipangwe mkiangalia, sababu naona mkienda kupangwa. Na hiyo ni kitu sitakubali. Ofisi ya William Ruto ama Ruto's administration inakaa chini kupanga maneno ya Mount Kenya. How to deal, handle and dismantle you ahead of 2027. Siasa ni hesabu. Siasa ni kujipanga. Mkilala lala hivi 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 hivi, numbers, kura milioni karibu 600. I mean, kura milioni 6, 6 million votes, si kura za mchezo. Those in power cannot just sit down and watch and just assume. Kindly, brothers from the mountain, rethink your position. Sifai kuona hata kwa mitandao. Wengine mko hapa, wengine mko hapa, wengine. If you are supporting Matiang'i, the whole of you support Matiang'i, defend Matiang'i. Let's get the change. Let's unseat William Ruto from power. If we decide it's not Matiang'i, then say where. You can't risk kura zikae nusu kwa Uhuru, nusu kwa Rigathi, nusu kwa Kindiki. It can't work like that. Divine your path. I'm here as your brother, encouraging you that you need to be united and chart your way forward as a team. Msikuwe divided. Then you will threaten those in power. People united, they bring fear to the people in power. So please, don't waste this opportunity you have to bring the change in this country. Later, you get back your power. Munanielewa? Kama mmepata hii ujumbe, share, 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 share. Ifike kwa kila mtu. Then you read from the same page going forward. Thank you.